Kutokana na kuwepo kwa uchakavu na uhaba wa madarasa katika shule ya msingi Ndagoni kisiwani Mafia, wazazi wameamua kushirikiana ili kuondoa adha hiyo. Hali hiyo imepelekea mbunge jimbo la Mafia Omar Kipanga kufika shuleni hapo na kuahidi kushirikiana na wananchi hao na kuhakikisha wanafunzi watakaporudi likizo mwakani kuanza kuyatumia yakiwa yamemalizika.
Tupo katika shule ya msingi Ndagoni na changamoto kubwa sana ya upungufu wa miundombinu, kwa maana kwamba madarasa, ingawa kuna na miundombinu mingine, nikizungumza matundu ya vyoo bado ni changamoto, nyumba za walimu ni changamoto, lakini kwa leo tumekuja kuangalia mradi ambao wananchi wenyewe walikuwa wameshaanza kujituma, kujitolea kwa kukarabati madarasa matatu ambayo yalikuwa ni chakavu, na hatua iliyofikia hivi sasa ni hatua ya gebo, kwamba wameshafanya ring beam na wameshapandisha gebo. Kwa hiyo hatua inayoenda sasa au inayotaka kutekelezwa sasa ni hatua ya kupaua pamoja na kuwezeka, kufanya floor, kupiga hipu, lakini milango pamoja na madirisha. Maendeleo ni mazuri na mimi kama mbunge nimekuja kujionea hatua hii iliyofikia ili tuweze kushauriana kitu gani cha kufanya ili itakapofika Januari vijana wetu watakapokuwa wanafungua shule basi wakute madarasa haya yako tayari kwa ajili ya wao kuanza kuyatumia yakiwa na mazingira mazuri na salama ya wao kujifunza na kujifunzia.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Suleiman Hatibu amemshukuru mbunge kwa kuonyesha ushirikiano wake pamoja na kutoa wito kwa jamii.
Kwanza awali ya yote niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimshukuru pia Mheshimiwa mbunge pamoja na alioambatana nao kwa wito wake, kukubali wito wetu, ametutembelea leo, na kubwa zaidi kuja kuona changamoto ambazo zinatukabili hususan kwenye miundombinu, na changamoto kubwa ilikuwa ni umaliziaji wa madarasa matatu. Nafikiri mchakato ulikuwa umeanza, tumeanzia kwa wananchi, tulikuwa tunakabiliwa na upungufu wa madarasa, tukafanya mchakato wote, lakini hatimaye kwa kiasi ambacho wananchi wametoa kwa moyo wao wenyewe tumefikia hatua ya gebo. Lakini pia tumemwomba mbunge, ameona na amechukua kama changamoto yetu hii na amesema atalifanyia kazi katika hatua zinazofuata. Kwa hiyo niseme namshukuru mbunge kwanza kuja kuona, kuangalia hizi changamoto, lakini pia kutupa ushauri mbalimbali wa hatua mbalimbali ambazo zinastahiki katika hii miradi mbalimbali ya maendeleo.
Shule ya msingi Ndagoni ina zaidi ya wanafunzi 350 na wanatumia madarasa manne kwa sasa. Kutoka shule ya msingi Ndagoni kisiwani Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.